Ndani ya ufukuzi. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Kama kawaida.
Yaani mia mia.
Wasanii wako Maji Kila na Made Busy tunaona wameachia wimbo ambao kwa ajili ya kumsupport Diamond. Tunataka utuambie first time wakati wanakushirikisha kwenye jambo hili. Ulikuwa ni muda gani, wakati gani, ulikuwa wapi na ulichukuliaje pia?
Hii kwangu mimi nilichukulia kitu kimoja kiko poa sana, alafu mwenyewe vile vile nilikuwa napenda, sio kwa Diamond tu. Yaani mimi nilikuwa napenda kwa kila mtu ambaye anaofanya vizuri, lazima tukae pamoja, tushirikiane na tujue nini tunachokifanya ili taifa liweze kwenda mbele. Kwa hiyo nilipenda ili wazo na nilipigiwa simu wakati niko ofisini, lakini nikakubali kutoka ofisini nikaja nikaisikiliza ile idea, nikamwambia hii ngoma inakuwa iko poa.
Okay, nani alianza kukuletea hilo wazo?
Simba. Simba alianza kuniletea hilo wazo, haijafika kama sekunde kadhaa hivi na Main Bizo naye akarudi naye hewani akanipa jibu, nikamwambia basi mimi nakuja. Kweli nikatoroka ofisini nikaja.
Kwa upande wako huoni wasanii wako kama wanajiwekea matabaka hivi kwamba kwa upande labda wasanii wengine ambao hawamkubali au wadau pia hawamkubali ya Diamond Platnumz kwamba watakosa support au labda ushirikiano na wasanii wengine, unalichukuliaje na unalizungumziaje pia?
Unajua support sio paka kukosa support, sio paka mtu eti akusupport. Hapana. Yaani wewe mwenyewe inabidi utumie akili yako na idea yako ili uweze kusupport, kwa sababu muda mwingine unaweza ukawa yule mtu hawezi kukusupport, ukasema utumie kiki usapotiwe, hiyo kitu inakuwa ngumu. Kwa hiyo wewe inatakiwa upambane kwa akili yako na mawazo yako na fikra zako ili mambo yawe sawa.
Okay, kipindi Harmonize ameachia albamu yake ile, Diamond alionyesha uzalendo kwake na kuposti kwamba kuona kama ni mwanae au mdogo wake pia au kijana mpambanaji ambaye anajaribu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa upande wa Harmonize, kwa Diamond kuingia katika tuzo kubwa kama zile za BET, hatujaona support yake aina yoyote. Unalizungumziaje?
Unajua ndio maana narudi pale pale. Au Simba kuna kauli moja aliongea, inabidi kwanza tukae chini tujiulize, bwana mwenzetu anafanya 1 2 3, kwa nini huyu mtu tusimfanyie hivi? Hata kama ulikuwa naye, ulikuwa umegombana naye au kuelewana naye, hivyo vitu inabidi tuweke hayo matabaka pembeni, tuweke uzalendo kwanza, kwa sababu unapoweka uzalendo ndio mnajenga nchi na mnajenga kazi yenu ya usanii ama kazi yoyote mkiweka umoja. Na ndio maana naambiwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo lazima tuifuate ile kauli ya baba wa taifa. Kwa hiyo na sisi ndo tunaiendeleza ile kauli.
Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, tumeona ndugu yenu au mkazi mwenzenu au pia moja msanii ambaye mnamkubali Manji Kila ametoa wimbo ambao unamzungumzia Diamond kuhusiana na tuzo za BET ambao ameingia. Amesupporti au sio bwana, na amejaribu kuonyesha uzalendo, lakini pia kuna mmoja wa wasanii wengine wamekuwa hawakusupporti. Sasa yeye ambaye amesupporti unamzungumziaje?
Unajua kitu kikubwa kwamba support kitu ni kitu ambacho cha muhimu sana, kwa sababu ni kwanza kujituma. Kama kusupport, unaposupport kitu ina maana wewe lengo lako ni nini hasa. Najua kama Platinum Diamond kwamba wengi sana wamemshangaa sana jinsi alivyoibukia tu, na kwa sababu ya nini? Unajua kuna wengi wanamchukia na kuna wengi labda wanamletea letea mambo tofauti tofauti, ndio katusua ndugu yangu. Sasa kama mtu Makila kwamba mpaka anakuja anafanya kitu kama hiki kwamba yeye kamuelewa, ina maana na yeye kama anataka awe kama yeye, ina maana ajitahidi na afanye jambo ambalo yeye nini anachokifanya. Cha kwanza asisikilize nini na nani anafanya nini na nani anamfanyaje mwenzake. No, kwanza wewe angalia mbele. Tunaona mfano wapo wasanii wakubwa sana. Unaona walikuwa kwenye miziki na mpaka leo wapo kwenye mamiziki humu. Wengine hawapo na wengine wapo. Siwezi kuwazungumzia au kuwataja majina. Ila dogo kaja kweli kivingine na huwezi jua. Na ile ni nyota yake. Unavyoona hata mimi mwenyewe hapa ni mwigizaji, natafuta na haso. Huwezi jua nitatokeaje. Mimi naumia mtu anapofanya jambo, lakini sio mtu ananishauri vibaya eti mimi niumie nimchukie, no. Mpende mtu anachokifanya kitu chake bwana. Yeah.
Kiukweli kwanza huyu Manager Kila yeye anafanya vizuri. Ni msanii ambaye anajielewa kwa sasa. Kwa sababu ni msanii ambaye anajielewa. Kwa nini unajua? Ni mtu ambaye anataka pia kusupport na wasanii waliomzidi ili waweze kufanya vizuri na kufikia pale ambapo walipokuwa. Sasa mtu ambaye anataka kuonyesha kwamba wasanii waliomzidi ili kuwasupport wasanii waliomzidi Hii ni maana kwamba anataka kuthibitisha kwamba ana upendo na wenzie. Sasa ukimzungumzia Diamond katika hizi tuzo za BET, sisi tunasema kwamba ni sawa kwa sababu hii ni worldwide. Sawa? Hii itatutangaza sisi wenyewe wa Tanzania, umeona bwana, lakini itamtangaza Diamond kama Diamond, lakini pia itatangaza wasanii wachache ambao waliokuwepo Tanzania. Si umeelewa? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sababu ukimsupport Diamond kwa sasa hivi tukizungumzia Tanzania, mwanamuziki mkubwa hakuna mwingine utasema ni Diamond hapa sasa hivi yuko on top. Kwa hiyo mpaka BET wamempa nominee sasa sio kitu cha kawaida, unafahamu? Kwa hiyo Man J Killa amefanya vile kwenye nyimbo yake kuona kwamba Diamond ana mchango mkubwa. Ushanielewa? Lakini pia ukimsupport Diamond tunasema kwamba una support Tanzania na una support wasanii wa Tanzania kwa ujumla.